Pale Nungwi baba, kesho naomba mapema.
Kidogo, sogea kidogo. Sema amina. Bado sijasikia. Hebu kunja ngumi kidogo, kunja ngumi kidogo, itikise, izungushe. Sikiliza, ngumi yenye hasira inazungushwa, inazungushwa. Hebu izungushe, izungushe, izungushe. Tunakwenda kupiga, wala hatupigi hewa, tunapiga kitu halisi. Sema fire! Sema fire! Fire! Pigwe asipigwe? Pigwe! Pigwe asipigwe? Pigwe! Sema tutu, tutu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa majina naitwa Mchungaji Joseph Ruchagula, niko pale Tunguu, kanisa la Tanzania Assemblies of God. Tunamtumikia Mungu pale, karibuni sana. Nimesimama hapa kwa jambo moja tu. Napenda kumkaribisha hapa mhubiri wetu mzuri ambaye pia ni rafiki yangu sana. Wakati anaondoka Zanzibar, huyu ni Mzanzibari pure kabisa, amezaliwa hapa hapa. Sema wa hapa hapa. Haleluya. Yaani yeye ni wa hapa hapa, ila ametoka kidogo tu, lakini bado ndo anakuja kuja hivi. Na kwa sababu hiyo sitaki kuwa na maneno mengi, naomba nimkaribishe baba. Karibu sana. Hebu shangilia, piga makofi, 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 makofi.
Haleluya! Yes! Yes! Yesu, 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 Yesu ni mzuri. Yesu, Yesu.
Tangu utoto nimesikia sifa za jina la Yesu, ametukuka sana. Hata tukiimba hatuwezi maliza sifa za Yesu, ametukuka Bwana. Jina lake ni kubwa sana, yeye. Jina lake ni kubwa, Mungu wetu. Jina lake ni kubwa sana, yeye. Jina lake ni kubwa, Mungu wetu.
Luka sura ile ya 16, Luka sura ile ya 16 mstari wa 19. Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Mstari wa 20. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa na masikini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi. Mstari wa 21. Naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamlamba vidonda vyake. Mstari wa 22. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye hata kama alikuwa na pesa nyingi akafa, akazikwa. Mstari wa 23. Basi kule kuzimu aliyeinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, sijawahi kuona tajiri akilia, hapa alilia. Akalia akasema, E Baba Ibrahimu, unihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Mstari wa 25, Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo hivyo mabaya, naye sasa yeye yuko hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. 26 Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale wanaotaka kutoroka, angwa nirudie nilikosea, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Mstari wa 27 akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, Kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize hao. Akasema, la, sisi ni wakaidi mno. Anarudia, nimekosea. Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu kutoka kwa wafu watatubu. Akawaambia, wasipowasikiliza Musa na manabii hawatashawishwa hata mtu akifufuka katika wafu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya wema na fadhili zako nyingi. Sante kwa sababu jioni hii ni jioni nzuri na ya baraka, nasi tuko hapa kwa ajili ya neno lako. Tumekusanyika kusikia habari zako njema ambazo Bwana tunaamini jioni ya leo tenda kutenda na kuokoa na kuponya sawasawa na neno lako, katika jina la Yesu sema amen. Kama unanisikia sema amen. Kama unanielewa sema amen. Jioni ya leo ni siku yetu ya tatu ya mkutano wetu, na tuko hapa kama tulivyokwisha kusema siku ya kwanza na siku ya pili. Tuko hapa ni kwa ajenda moja tu, ni ajenda ambayo ya kuleta habari njema za Yesu Kristo na kutangaza namna ambavyo matendo makuu ya Yesu Kristo mfalme wa mbingu na nchi, namna ambavyo yanaleta mabadiliko katika maisha yetu, na sio tu yetu peke yetu, hata watu wa Mahonda, watu wa Pwani Mchangani, watu wa Donge, watu wa Zanzibar, watu wa kila namna na kila kabila. Yesu aliye hai, tukasema sio wa kabila fulani, bali ni watu ambao wanaweza kuokolewa, kila mtu aliye tayari kuokoka, kwa sababu Yesu ni Mwokozi wa ulimwengu mzima. Majina yangu kama walivyosema, naitwa hivyo walivyosema, ni mzaliwa wa Fujoni kama nilivyosema jana, lakini pia namshukuru Mungu na mimi jina langu jengine nilishasema jana ni Juma Omar Saidi. Mungu awabariki. Protocol imezingatiwa, watumishi wa Bwana, maana sitaki mseme sijawatambua, nimewatambua, lakini sasa naomba nihubiri na mniruhusu niendelee. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kama ningekuwa nazungumza habari za jumbe leo, ningesema tumia muda wako vizuri. Tumia muda ambao Mungu aliye hai amekupa kuwepo hapa duniani. Na unajua moja ya rasilimali ambazo Mungu huwa ametupa, ziko rasilimali nyingi, ziko rasilimali fedha, rasilimali vitu, lakini pia muda Mungu ametupa kama rasilimali. Na wakati mwingine huwa tunajisahau sana mambo ambapo Mungu anapotufanikisha kwenye maeneo. Wapo watu huwa wanajisahau. Mungu amempa afya njema, amempa vitu vizuri, amekupa magari, amekupa majumba, amekupa kila kitu. Wakati mwingine kuna mtu mwaka mzima hajaenda hospitali, Mungu amemlinda, amemtetea. Nisikilize, hata kama unajiona wewe humtaki Yesu, unajua kuna wakati mwingine kiburi cha uzima, wapo watu huwa kinainuka, alafu anajiona yuko sahihi. Ukimhubiri Yesu anasema sina haja naye, na wengine wao wanasema huyo kwanza simjui. Nisikilize, kama ulikuwa humjui, jioni ya leo tutamtambulisha ili umjue, na ukiwa tayari umpokee awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Jamani, haleluya! Wapo watu Bwana amewekeza rasilimali hiyo, na wapo watu sasa wana miaka 30, wengine wana miaka 50, wengine wana miaka 60, wengine sasa ndio jua la kuzama linaenda. Jamani, amina. Na nisikilize, hata ungekuwa na majumba na magari, nisikilize, sizungumze habari za swala. Unaweza ukawa unasali sana, lakini uchawi bado unao. Kusali, sizungumzii sala. Na nisikilize, Mungu tunayemhubiri hana upendeleo. Hata kama unasali sana, sisemi usisali, sali, lakini Yesu naye. Jamani, amina.
Maana maandiko yanasema mimi, Yesu anasema mimi ndimi njia. Yesu anasema na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba. Yaani nisikilize, hata ungekuwa una juhudi na jitihada katika kila jambo, haya waliosema makamanda ya udhalilishaji yanatokea kwa sababu gani? Ni kwa sababu watu hawana Mungu aliye hai, Mungu wa kweli. Ukimwamini na ukimpokea, huwezi kuwa unadhalilisha wengine. Utaelewa ya kwamba yeye Mungu aliye hai ni Mungu anayekunidhamisha, yani anakupa nidhamu ya kuelewa ya kwamba wewe ni mtu ambaye umewekewa amana na dhamana ya Mungu aliye hai na amekupa muda wa kukaa duniani. Jamani amina, jamani amina, jamani haleluya. Wengine kwa sababu ya muda Mungu aliyowapa wanaanza kutamba, wengine wanajiita majina makubwa, wengine wanajiona ndio wamefika, wengine anakuambia mimi ndio hapa hapa, mimi ndio kiboko ya mtaa, yani mtaa wote na ufunga. Wengine wanajivunia kifua kikubwa, anakwenda gym, ukimwangalia misuli imepanda, anakuambia mimi sitaondoka leo wala kesho. Nisikilize, hata ungekaa miaka 1000, ipo siku utaondoka, na ukiondoka kama ulifanya mabaya usitegemee kwenda peponi. Bora niseme pepo kidogo, maana nikisema mbingu inawezekana haieleweki. Twende kwa lugha hiyo hiyo. Jamani haleluya, jamani haleluya. Watu wanatumia vibaya rasilimali muda waliopewa na Mungu, na wengine utakuta mtu anakuambia nitakula na kuchukua wanawake za watu mtaa mzima, na watanielewa na watanieleza. Ukimuuliza anakuambia mimi ni kijogoo cha mtaa, ndo kidume cha mtaa. Nisikilize, jogoo wa mtaa ni Yesu peke yake. Hakuna mtu ambaye anaweza kusema ndio jogoo la mtaa. Yesu peke yake. Yeye akiwika, wengine wananyamaza. Jamani haleluya, jamani haleluya, jamani haleluya. Kama Mungu amekupa afya, kama Mungu amekupa neema, usipoitumia rasilimali muda Mungu aliyokuwekea ndani ya maisha yako, leo una miaka 60, una miaka 18, una miaka 12, una miaka 50, ipo siku Mungu atataka kujua amekuweka na amekupa miaka 50, umeifanyia kazi gani? Utasema nilikuwa naenda Kiwengwa, naenda Nungwi. Mungu anajua ulikuwa unaenda Kiwengwa kufanya kazi, ulikuwa uko Nungwi, lakini sikilize, hatajua Nungwi yako. Mungu anachoangalia, je, ulipokuwa duniani ulimpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Na kama haujampokea, nisikilize, finar jahannam. Na bahati mbaya ukiingia abadani hautoki. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Naomba niliseme hili kidogo. Viongozi wa dini mtusaidie. Yaani hata mimi ni kiongozi wa dini, tunadanganya watu. Yaani mimi mwenyewe nilisema jana, kafa jambazi mlaze mahali pema peponi, kafa mzinzi mlaze mahali pema peponi. Jamani, Mungu si mjomba, Mungu sio babu wala sio mzee Mkumba. Yaani kila kinachotokea kibaya ndio wakutupiwa, mlaze mahali pema peponi. Na si viongozi wa dini, Mungu atusaidie, atupe akili tuelewe namna ambayo ya kwamba watu wanaoenda mbinguni sio wastahili hii. Nisikilize, ipo stahili ambayo Mungu anataka watu wafike kwake. Jamani haleluya, jamani amina, jamani amina. Kwa hiyo wewe kama unatumia muda wako kwa ulevi, muda wako kwa ukahaba, muda wako kwa uzinzi, muda wako kwa uchawi, hatuwezi kuwaona wachawi mbinguni, haiwezekani. Ukiwa mchawi ni final jehanamu, yani moto unakuhusu. Lakini ukiwa umeokoka, uko na Yesu ndani yako, ametawala maisha yako. Wapendwa, nisikilize, njia ya kwenda mbinguni ni nyeupe. Na ukweli ni ukweli, hata kama utakuwa mbaya ni ukweli tu. Jamani amina. Maana tumeshuhudia mtu mchawi mnaye ibadani, unajiuliza huyu si ndio yule wa jana huyu? Jamaa mmoja akatutisha hapa hapa tu Mawimbini pale, miaka ile nakumbuka, miaka ile Mawimbini, akasema mimi ndio mzee, nitawageuza panya sasa hivi. Tukamuuliza panya? Yaani mimi na umvi na uzee na nywele zangu. Akasema sasa hivi utageuka panya.
Nikamwambia mzee, basi bwana yaishe. Yaani wanataka kunigeuza panya mchana kweupe. Kipindi hicho bado sijaelewa vizuri habari ya nguvu za Yesu, habari za uwezo wa Yesu. Akanitishia nami nikatishika. Lakini sikilize, hata kama una nguvu ya kuwageuza wengine panya, nisikilize, ukishaokoka hakuna kugeuzwa panya, hakuna kugeuzwa mende, maana unakuwa na nguvu isiyo ya kawaida ndani yako. Jamani, amina. Na unajua bahati nzuri dawati linaanza na sisi kuna dawati jengine, maana hii ni wizara ya mambo ya ndani na sisi ni wizara ya mambo ya kiroho. Yaani hapa ni wizara kwa wizara zinakutana kukuelimisha ili uelewe ya kwamba udhalilishaji haufai. Hata wa kiroho wapo watu wanatumia muda kudhalilisha wengine. Yaani unakuta na walevi wanaimba nyimbo, ukiwakuta walevi wako mazikoni wapole, wanyenyekevu. Ukiwakuta wavuta bangi tena wenyewe wanafikiri kuchimba kaburi ndio sawabu. Hii mbaya. Yaani unajua, yaani kwa vipi? Yaani wanagombania chepe, Paulo. Niseme kwa lugha ya kwetu. Yaani mtu anagombania Paulo. Wewe ukigusa tu amekunyang'anya. Nini shida? Anakwambia nataka nipate sawabu kidogo. Sawabu kidogo. Sawabu hazipatikani kwa kuchimba kaburi. Sawabu zinapatikana kwa kutenda matendo mema, kwa kumwamini Yesu aliye hai. Jamani, haleluya. Lazima ujipange, ukae sawa sawa. Na ndio ukweli. Yaani wewe, yaani kuchimba tu kaburi. Mzinzi wa miaka 10 useme haiwezekani. Haiwezekani. Kwa hiyo nataka nikuambie jioni ya leo, tumia muda wako vizuri. Hata kama unajiona una afya, hata kama ni tajiri, tena wewe sio tajiri, mlo wenyewe mboga mbili. Yetu unatisha mahonda yote mboga mbili. Chinese tonge tonge. Tajiri. Watu wanashangaza. Yaani mboga mbili. Kuna mwingine mitajiri anafikiri anaweza kumnunua Mungu kwa hela zake zote alizonazo. Nisikilize, Mungu hahongwi. Mungu huwezi kumnunua. Mungu alichokiweka ni sheria, anaelewa taratibu zake, huwezi kumhonga. Jamani, haleluya. Biblia inasema palikuwepo matajiri kupita wewe. Wewe si mboga mbili. Biblia inasema huyu jamaa tuliyemsoma alikuwa ana meza, sio meza kwa chakula, kwa kumeza kula, meza ya chakula. Na kule jikoni kuna mkeka wa chakula. Yaani kila siku jamaa alikuwa anakula, akasahau kwamba yuko Mungu. Maandiko yanasema huyu tajiri ilifika mahali anakula siku zote kwa anasa. Na neno siku zote sio kila siku. Yani kila wakati chakula mezani kipo, mpaka nyoka. Haleluya, haleluya. Biblia inasema huyu tajiri alikuwa anakula siku zote kwa anasa. Lile neno siku haimaanishi siku kwa maana ya siku ipinduke siku ya pili. Ni kila muda chakula kipo. Yaani wewe na njaa yako tu, ukifika mezani unakuta full, meza imejaa hapa mpaka kituo cha polisi, meza. Maana kila siku ni buffet. Na wapo watu wanajeuri kwa sababu wana hela. Wapo watu wanajeuri kwa sababu wana vitu. Nisikilize, hata kama una jeuri yako, nisikilize, ipo siku utapita, watu watajaa nyumbani kwako, watajaa mtaani kwako, wakisema alikuwa tajiri, lakini leo ameondoka. Na huyo unayemwita switi, unayemwita hani, hataweza kuzikwa na wewe. Ukilala leo anasubiri tu. Basi unajivunia mpenzi wangu, mahabuba, unajivunia sweet honey, anakuita tu kwa sababu unampa hela, lakini siku ukiondoka haji hata kukuangalia tena, ndo anajifanya kazimia. Nilienda msiba mmoja, jamaa amekufa, mwanaume amekufa, tajiri. Tunamwambia mwanamke kama angalia mume wako anajifanya kazimia. Kila tukimwambia mwangalie mume wako anajifanya kazimia, nikagundua mwoga tu.
Hata kama unazo nguvu kiasi gani, jiringie. Huwa tunasema unaringa. Je, unaye Yesu aliye hai? Maana ukiringa bila Yesu wachawi watakuroga, utapigwa. Lakini ukiwa na Yesu, tamba mtaani, tembea mtaani, jisikie vizuri mtaani, maana hakuna wa kukusumbua. Jamani, haleluya! Tajiri anakula siku zote, kila wakati, lakini akasahau kama kuna Mungu, na pengine hakuwa anajua kwamba muda wake utapita. Nisikilize, wapo watu wanafikiri kufa, wanakufa wale wagonjwa wagonjwa, leo wanakufa mpaka wazima ghafla. Na bahati nzuri sasa hivi wanaokufa wengi ni vijana, maana nisiseme mbaya. Zamani akifa kijana tunajaa kwenye nyumba, amepatwa na nini? Amefanywa na nini? Jambo gani limetokea? Jamani, kijana alikuwa kijana mdogo. Leo kufa vijana ndio story. Ameondoka na nini? Ngoma. Nilienda Tanga Bumbuli, nikauliza msiba huu wa nini? Mchungaji akaniambia, huo msiba jamaa alichukua mke wa mtu, udhalilishaji. Amechukua mke wa mtu, watu wamempiga. Nikamwambia amempigaje? Akasema kila alipokuwa anajisaidia haja ndogo anatoa uzi tu. Nikasema hii safi. Watu kama hawa ni wa kutoa uzi tu, ni uzi tu. Wakasema kila anajisaidia uzi unatoka. Kwa hiyo ulitoka uzi kama begi zima. Wakasema hapana, tupunguze uzi. Kumbe kuupunguza ndio kifo. Nisikilize, kama hautaki kufanya mambo kama hayo, yuko Yesu suluhisho, yuko Yesu anayetuwezesha, yuko Yesu anayetusaidia. Wapendwa, nisikilize, usife kijinga. Jamaa anaenda kuzikwa eti hataki kuingia kwenye sanduku. Tukasema mwekeni hivyo hivyo. Yaani kuna watu mpaka sanduku anang'ang'ania, analigombea yani. Halimtoshi. Wakasema mchungaji tunafanya kama mwingize, hataki kuingia, mchukueni peupe peupe mpelekeni kamzikeni. Hakuna shida. Tajiri anakula akasahau, hakuelewa ni kuna siku itapita. Maandiko yanasema akawepo masikini mmoja anaitwa Lazaro. Huyu masikini alitumia muda wake vizuri. Ni kweli hana hela, ni kweli mtu wa kawaida, lakini Mungu hakumwacha. Na maandiko yanasema hakuwa tu Mungu hakumwacha, aliokoka akampa Yesu maisha yake. Maana ya kuokoka ni kwamba unamwambia Yesu, tawala maisha yangu, chukua maisha yangu, mimi siyawezi, maana mwenyewe nitakuwa mlevi. Sasa nakukabidhi maisha yangu, unisaidie, uniongoze, niwe salama. Kwa hiyo masikini anatumia muda wake, anasema haijalishi maisha yatakuwaje, lakini sitamwacha Yesu aliye hai. Wakati wewe unamkataa, wakati tukikuhubiri unasema huyo hawezekani, ni nani kwani? Nisikilize, Yesu ni mwokozi wa ulimwengu. Yesu ndiye anayeweza kusaidia. Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Ukimwamini yeye, safari yako iko salama. Hebu nisikilize kidogo. Kuna madereva wengine kama walivyosema makamanda, yaani unajua kabisa safari hatufiki, hii hatufiki. Tulienda mahali fulani, dereva amekaa mbele, kwanza shati ameivua ameweka begani, tumbo wazi, jamaa na kitambi sio cha mchezo. Mimi nimekaa karibu na kiti cha dereva, nikamcheki dereva, akaagiza naomba sports, sports iko hapa. Dereva akavua shati kaweka begani. Baadaye akaanza kuondoa gari, nikamgusa bega, nikamwambia dereva, tutafika? Akaniambia mwanangu sio na, nikamwambia sio mwanao, umri wangu na wakwako haulingani. Nikamuuliza tutafika? Akaniambia mzee usiwe na wasiwasi, tutafika. Tukaenda, kulikuwa na cross na kona nyingi. Baadaye nikamcheki dereva, yani kwenye kona yeye anaangalia nyuma. Nikamwambia baba, nakuuliza mara ya pili, tutafika? Lazima uelewe, wakati mwingine kuna mazingira, kuna maisha ambayo, nisikilize, lazima uelewe hii safari ninayopita, kama kweli naabudu lakini bado kahaba, bado mzinzi, kweli nitafika ninakoelekea? Nisikilize, Mungu ni mtakatifu, hataki vitu vichafu, hataki vitu vya kumchafua. Mungu ni mtakatifu, na wanaoenda mbinguni lazima wawe watakatifu. Unajua hatutakusomea, nisikilize. Hakuna sala inayofanya kazi mtu akifa. Hey, acha bwana we. Tutakuombea. Sisi tunakuja kula wali tu, hatukuombei pale.
Tunajua aliyekufa tajiri, kuna pilau tena pishori. Basmati. Wewe angalia misiba inayotokea sasa hivi. Watu wanauliza kafa nani? Fulani. Alikuwa Mahonda nani? Ndio kingi hapa. Kwa hiyo chakula kinaanza asubuhi, mchana, usiku. Kwa hiyo unatuona wakati wa matukio ya chakula tu. Alafu kwenye kuomboleza tunaweka kanda, kaseti. Tunaondoka. Saa 7 tumeingia, watu tunakuja kula. Tukimaliza tunaondoka. Tunakusaidia kuomboleza. Hawakusaidii mtu kahama na kijiji chake nyumbani, watoto 8 anawaleta kwenye msiba. Unajiuliza hao watoto wa miaka 6 wanakuja msibani kufanya nini? Amka akili yako, elewa ya kwamba wanaoliwa ni wajinga, lakini ukishaokoka Yesu anaingiza akili, anaingiza uelewa, anaingiza ufahamu. Unaelewa ya kwamba mimi siwezi kutapeliwa tena. Kama ni amina. Yule dereva nikashangaa, tumefika mahali fulani, anashuka akamwita mwenzake, bwana, imenishinda mwanangu, naona niko ndinda ndinda. Anamwambia mwenzake, namsikia, niko nginja nginja mwanangu, niko nginja nginja. Nisikilize, inawezekana dereva wako anayekupeleka unafikiri utafika, kumbe muda huu sasa jamaa yuko nginja nginja, lakini Yesu aliye hai hayuko nginja nginja. Ana uwezo wa kukuokoa, ana uwezo wa kutawala maisha yako, anajua atakapokufikisha. Na Yesu anatoa ahadi, anasema mimi ninakoenda naijua njia, ninakoenda naenda kuandalia mahali, ili mimi Yesu nilipo na nyinyi mtakuwepo. Huyo ninamtaka, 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 maana naelewa anakoenda ili na mimi nifike. Jamani, haleluya kanisa. Eti na kanisa lote kanisa. Jamani, haleluya. Nisikilize. Akamwambia mwanangu, niko nginja nginja, naomba chukua spani. Mwenzake akachukua. Baadaye njiani anasema jamaa mlevi sana yule, yaani hawezi kuendesha gari kabla hajalewa. Nikasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yaani kumbe nilikuwa naongozwa na maiti mtarajiwa. Ha! Ha! Nikasema Mungu nisaidie mimi we. Yaani dereva yuko nginja, kumbe alikuwa amelewa, ameamka nao, mimi sijaelewa. Nikasema Mungu nusuru kwa kweli maisha yangu, siwezi kufanya kitu kama hiki. Nisikilize, yule tajiri kwenye Biblia tuliyemsoma, Biblia inasema alikuwa na mali zake, lakini juu ya kuwa na mali, hata kama vipi, ipo siku maandiko yanasema alikufa. Na alipokufa maandiko yanasema akazikwa. Na alipozikwa, unajua maziko, naanza kuyaona maziko, magari kutoka Bububu mpaka Mahonda, maziko, maana maziko yana gharama. Alizikwa kadiri alivyotakiwa kuzikwa, maandiko yanasema akazikwa, stori yake ikaisha. Lakini masikini, maandiko yanasema akafa. Baada ya kufa, malaika wakamchukua wakamweka kwenye kifua cha Ibrahimu. Nisikilize, neno kifua cha Ibrahimu ni pumziko lenye amani, mahali ambapo watu wanapumzika wakiwa na amani. Nisikilize, na pumziko hilo ni Yesu aliye hai, Bwana wa uzima. Maandiko kwenye Biblia, na usije ukasema ni Biblia inasema hivi, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Maandiko yanasema tangu sasa nini? Wapate pumziko baada ya tabu zao. Nisikilize, ukiwa na Yesu, hata kama ukifa leo, hata kama wakikukataa, hata kama wakikususa, unapumzishwa na Yesu aliye hai. Upate tena mateso, upate tena manyanyaso. Yesu ndiyo pumziko letu. Sasa nisikilize, ngoma ikafika, maandiko yanasema jamaa wakacheki, tajiri amewekwa kuzimu, na bora niseme akhera, maana kuzimu inawezekana sieleweke hapa, waka hayuko akhera, maana kisa kuzimu inawezekana ndio wapi akhera. Sasa jamaa akacheki hivi, anamuona masikini yuko kwa mbali, anaburudisha. Maandiko yanasema hana wasiwasi. Alafu yeye tajiri tena anasema anaumizwa vibaya. Nisikilize, kama unafikiri vitu vya kufikirika, maumivu yapo baada ya kifo, maumivu yapo. Kama hauna Yesu aliye hai utaumizwa. Nisikilize, mtu wa Mahonda, usikubali kuumia mara mbili. Uumie kwenye mateso duniani, ukaumie na akhera peponi. Haiwezekani. Uumie leo, kesho kapumzika. Maandiko yanatuambia ikafika mahali alipocheki hivi, akaanza kupiga kelele, kupigia watu kelele, wamepumzika.
Watu hawana wasiwasi, watu wanaburudishwa. Akaanza kelele, jamani huko, nisaidie Baba Ibrahimu. Ibrahimu sasa kuna nini tena? Watu wameburudika, shida nini? Mtu wa Mahonda nisikilize, usije ukatupigia kelele wakati tunapumzishwa na Yesu aliye hai. Leo jioni ya leo, mchukue Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili na wewe uwe miongoni mwa watu watakaostarehe. Afu jamaa alikuwa na akili kweli, alitaka kutoroka pale. Jamaa alikuwa kasoma, alikuwa anataka kutoroka. Sasa wangekuwepo makamanda wetu wale wangemshika, wangemshtukia. Inawezekana wale wakati, lakini Ibrahimu alikuwa naye kasoma, shule kaenda. Anaambia Baba Ibrahimu, sikiliza, tuna mchezo tufanye kidogo. Mimi nahisi akitoka mtu huku akitegemea atambua wewe nenda, atoroke mateso. Akitoka mtu huku akienda kuambia dhambi mbaya, akiwaambia ndugu zangu kwamba Yesu ni Bwana, watamwamini. Abu Ibrahimu akamwambia tuliza mpira wewe, tuliza mpira, tuliza boli bwana, kaa hapo hapo, unataka kwenda wapi? Mzee, mimi nakushauri tu. Unanishauri nini? Kaa. Na Biblia inasema alikuwa anaumizwa vibaya, anataka kutoroka. Ibrahim akamwambia wasipowasikiliza kina William Nasoro Ali, wasipowasikiliza kina Juma Omar Saidi wanaohubiri Injili, hata akitoka mtu kwa wafu hawatamsikiliza. Nisikilize, alikuwa anawajua ndugu zake wakaidi, wabishi mno. Naamini Mahonda hakuna wabishi, hamna. Akasema haiwezekani, yaani naomba sasa. Akasema nina ndugu watano wasije. Akasema hata wangekuhamia wapo wanaohubiri Injili. Na jioni ya leo tunahubiri Injili ya kwamba Injili ni neema na uweza wa Bwana Yesu unaoleta wokovu kwenye maisha yako. Tumia muda wako vizuri, ili siku ya kufa ukifika tu unaenda mbinguni, unaenda mahali pema, unaenda mahali pa kufurahisha. Siku moja pale Morogoro akaiba jamaa mmoja TV kwenye duka la watu, kaekwa kwenye box. Yaani jamaa anachukua box wanamweka mtu. Alafu yule tajiri anapofunga duka wanamfungia mtu. Jamaa akafungiwa kwenye box. Akakomba vitu vyote. Baadaye wenzake nje aliwaambia baadaye nikigonga fungueni. Kumbe jamaa walipocheki nje, wale waliosubiri nje, mapolisi makamanda wamepita pale, jamaa walipo na makamanda wamekimbia. Jamaa yuko ndani anagonga tu, anagonga tu. Jamani fungueni. Jamaa walishasepa, vijana wanasema walishasepa. Mpaka asubuhi kumekucha. Jamaa anakuja Muhindi, anafungua hivi, anashangaa box limevimba, jamaa katoka. Anashangaa box hili, anacheki hivi, kuna jamaa kakaa, anambia nisamehe baba, nisamehe, maana nilikuwa nimefungasha mafurushi haya, lakini wenzangu wamenikimbia. Akamwambia ala, kwa hiyo ulifungiwa mwenyewe? Nilikufungia mwenyewe. Akamwambia twende polisi. Anafika polisi anaulizwa tukufanye nini? Anasema jamani, kwa kweli mtakachonifanya ni sawa tu, maana mimi ni mwizi ndio kubuhu. Nisikilize jioni ya leo, kama we ni kibaka, kama we ni mwizi, kama we ni mchawi, hujaokoka, haijalishi una dini. Sihubiri habari za dini, ninahubiri habari za Yesu aliye hai. Dini tunazo, lakini Yesu ni muhimu kabisa kwenye maisha yako. Yule mwizi mpaka leo yuko ndani, yuko ndani, na jirani yetu yuko ndani, hajatoka. Nisikilize, hatuhubiri vitu vya kufikirika. Tumia muda wako vizuri kwenye maisha yako, maana hata kama we ni kijana, ipo siku utaondoka na utakufa, na tutasema tulikuwa naye kijana fulani, lakini hatujui alikoenda. Jioni ya leo iko neema ya Bwana. Jioni ya leo yuko Yesu anayesamehe maisha yako. Jioni ya leo yuko Yesu anayetamani ufike mahali uweze kumwamini, ili jina lako, jana nilisema, liandikwe kwenye kitabu cha uzima, yani uonekane upo, hautadandia daladala mwanangu. Jana nilisema nikukute kibaka, nami niko getini na nilihubiri injili Mahonda, alafu nakuelewa uliniangalia, alafu nakukuta na unaingiza tu miguu yako mbinguni eti anakushika Bwana. Na kama Mungu alisahau, namwambia huyu namfahamu, hii namba naijua, ilisumbua polisi pale Mahonda hii. Jioni ya leo yuko Yesu aliye hai, yuko Bwana aliye hai, yuko Mungu anayeweza kusamehe maisha yako, kukufanya kuwa nafasi, kukupa nafasi nyingine na uwe kiumbe kipya katika tabia, utendaji wa maisha yako.
Yaani mwanaume mzima kijana anatembea kama amekatika sentaboli namna hii.
Nirejeshe.
Sasa najiuliza hivi huyu, alafu yeye ndo anajiona mwanaume, yaani yuko namna hii.
Ah, sio sasa hivi tena, yani nakumbuka huko.
Ukimwambia kuokoka anasema haiwezekani. Mbona unatembea kama shoga wewe? Una matatizo gani? Yaani mwanangu acha noma, mwanangu acha noma. Nisikilize, walioacha noma ni waliomwamini Yesu aliye hai, Bwana wa uzima. Acha kuteseka na maisha, acha kuhangaika na maisha. Yesu aliye hai anaweza kukutengeneza hata kama unatembea unataka kubinukia mbele, Yesu anaweza kukuweka sawa sawa. Wewe unasikia mtu amekuja hapa kibonge kweli, unaambiwa ni kwa mganga wa kienyeji. Mnene anatembea jukwani anataka kuvunjika. Yesu amemtengeneza. Tunakwambia wengine tulikuwa waganga, umekaa tu. Tunakwambia unaliwa, wajinga ndio wanaoliwa. Wewe unatoa milioni, unaenda kuuziwa mavi ya njiwa, unaenda kuuziwa mavi ya nguruwe. Yaani milioni unaitoa kwa mavi ya nguruwe. Nisikilize, yuko Yesu aliye hai, anatoa ulinzi bure, anatoa ulinzi bure, anatoa ulinzi bure. Yaani unang'ang'ana tu. Namwogopa mjomba, eh? Na siku ukifa mjomba wako atasema tu, nataka nyumba yake. Mmoja akaniambia, mimi nakwambia nina mali nyingi zitanisaidia. Nikamwambia hazikusaidii, zaidi sana zitakuangamiza. Maana siku hizi tunachofanya ni kumwambia tu yule wa monchwari. Siku moja jamaa monchwari akasema tunawakomeshaga sana hapa wakija. Na mwanzo unafanyaje? Asema tunajua huyu jamaa alikuwa anatesa mtaani, leo kaja hapa. Kafumba macho na mdomo. Kama akijifanya mdomo kauacha wazi, nyundo yetu hii hapa. Akanionyesha, unaona nyundo hii? Ya nini? Akasema ni nyundo ya kuweka sawa kaidi mpaka kwenye maiti. Maana kuna maiti huwa bishi, hazitaki kuelewa. Yaani mtu kafa anachanua na mdomo. Ha. Anasema tunachukua tu nyundo moja tu. Utasikia amekaa sawa, tunasema basi sawa. Sasa kwa jina la Yesu ninakwambia yuko Yesu aliye hai. Oh, aliyeokoka. Ukimpata Yesu, maandiko yanasema unakuwa kama umelala tu. Jioni ya leo, njoo kwa Yesu aokoe maisha yako. Njoo kwa Yesu aokoe maisha yako. Maana liko jambo jema kwenye maisha yako. Mungu anataka atengeneze maisha yako. Tumia muda wako vizuri. Hauelewi kesho yako itakuwaje. Pengine leo unasikia injili kwa mara ya mwisho, hauelewi kesho utaamka au itakuwaje. Wengine mko hapa, nisikilize, ni maiti sisi watarajiwa, hatuelewi saa ngapi wala muda gani tutaondoka. Na usije ukaniambia tutaomba, maana wachungaji nasi tuna matatizo. Tutakuombea kidogo utatolewa, alafu ndio utapelekwa mbinguni. Hakuna bwana. Ukishaingia umeingia. Sasa kama kafa Mchaga, kafa Alhamisi, anazikwa mwezi wa 3. Maana Mchaga anazikwa anamsubiri ndugu kutoka Marekani. Ndio aje. Ndugu kutoka Marekani anasema visa imefeli. Yaani bado kwanza sijapata vibali, nisubirini msizike. Wewe si ulishafika? Maana maandiko yanasema baada ya kufa ni hukumu. Yaani wewe ulishahukumiwa zamani. Alafu mimi mchungaji unakuja kukuombea sala. Utafika wapi? Ulishaenda. Jioni ya leo yuko Yesu aliye hai. Jioni ya leo yuko Yesu aliye hai. Jioni ya leo yuko Yesu aliye hai. Nasema jioni ya leo yuko Yesu aliye hai, anayetengeneza maisha yako hata kama ukikataliwa. Jamaa mmoja akaniambia, ukiokoka tunakutenga, tunakukataa. Nikasema potelea bondeni, wakinikataa nitapokelewa na Yesu aliye hai. Yesu anaweza kukupokea, anaweza kukusaidia hata akikukataa leo, yeye ndiye Bwana atakupokea. Hakuna, hakuna, hakuna. Wapo wengine wanahangaika, wanateseka. Jana nilisema tumeleta habari njema kwa ajili ya maisha yako. Tumeleta habari njema kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya roho yako. Tumeleta habari njema, tunatumia gharama kwa ajili ya maisha yako. Nisikilize, ni upendo ulioje kwa ajili yako, ili Yesu atengeneze maisha yako. Haijalishi umeumwa kiasi gani, haijalishi madaktari walisemaje. Pale Morogoro nilisema na hospitali yenyewe, nilienda hospitali moja inaitwa Shalom, wakaniambia figo zote zimefeli, zote. Nilicheka sana ile siku.
Mlangoni pameandikwa daktari bingwa. Alafu daktari bingwa anaingia hivi, ananiambia figo zote zimefeli. Nilicheka, siku ile nilicheka, sijawahi kucheka kama kicheko kile. Nikamuuliza unasemaje? Akaniambia figo zote zimefeli. Nikamuuliza zangu zako. Haleluya. Nikamuuliza zangu zako, akaniambia za kwako. Nikamwambia za kwako. Aliponiambia zangu nikamwambia zilizofeli zako. Akaniambia nakwambia za kwako, nikamwambia na mimi nakwambia za kwako. Akaniuliza unaringia nini? Nikamwambia ninachoringia ninaye Yesu aliye hai. Huwezi kunitisha, huwezi kunibabaisha, figo zangu haziwezi kufeli kizembe. Hata ananiuliza unalewa? Mchungaji ananiuliza unalewa? Nikamwambia ni kweli nalewa kwa kufanya ibada katika Yesu Kristo Bwana aliye hai. Yaani kama ni ulevi ni kumwamini Yesu aliye hai. Akamwambia nakuuliza ukweli sio utani. Nikamwambia na mimi nakwambia ukweli sio utani. Yaani hapa tutaniani. Yaani uniambie figo zimefeli afu nikuchekee. Akaniambia naomba 80,000. Nikamwambia 100 sitoi. 100 sitoi. Yaani uniambie figo zimekufa. Alafu kwa kuniambia figo zimekufa nikupe 80,000. Nikamwambia mimi sio mjinga kiasi hiko. Subiri wengine. Nikarudi nyumbani. Umemkuta daktari? Nikamwambia sikukuta mtu. Yaani hospitali nilikuta imefungwa yote. Wiki moja baadaye Yesu akasema ni kweli alichokisema, figo zilikuwa zimefeli, lakini nimekuponya, hakuna tatizo, wewe ni mzima, rudi tena Shalom kaangalie. Nilipoenda Shalom kuangalia, yule yule daktari aliyesema figo zimefeli, alipoangalia akanambia hazijawahi kufeli toka zimeumbwa, mbona uko sawa sawa? Nikamwambia umeleta habari njema, baada ya 80 chukua 120,000, maana sasa umesema jambo jema. Hatuna maji ya upako, hatuna mafuta ya upako, hatuna maziwa ya upako, hatuna vitambaa vya upako. Tunalo jina la Yesu aliye hai. Jioni ya leo linaweza kukusaidia, linaweza kukutengeneza mahali hapa. Naomba sogea mbele. Kama hutaki basi sogea mbele. Hatuuzi maji hapa. Tunatangaza jina la Yesu, jina linalookoa, jina linalotakasa, jina linalosafisha, jina lenye mamlaka, jina lenye nguvu, jina lenye uweza, jina ambalo linabadilisha maisha ya watu, jina ambalo linabadilisha hali za watu. Umepewa majina, wengine walinzi wenu ni mashetani na mapepo, wengine mna majina ya mapepo, mna majina ya mashetani. Mmoja akaniambia Maimuna ndio mlinzi wangu, mwingine akaniambia Makata ndio mlinzi wangu, na mimi nikamwambia Yesu ndio mlinzi wangu. Hatulindwi na wachawi, hatulindwi na mapepo, tunalindwa na Mungu aliye hai. Nisikilize, hata kama unakataa, unaelewa usiku kinachokupata. Unaelewa usiku kinachokupata. Yaani hata kama leo unasema haiwezekani, lakini rohoni, moyoni unaelewa anachokisema mhubiri ni kweli. Sogea nikuombee jioni ya leo. Naomba ulipo sogea, sogea, sogea. Inua mikono yako mahali ulipo. Haijalishi uko kwenye nyumba, haijalishi uko barabarani, haijalishi uko mahali gani. Wengine inawezekana mko vilabuni, maana sauti hii inasikika, sauti hii inasikika mahali pote. Inawezekana uko mahali unalewa sahihi, inawezekana uko mahali sasa hivi pengine unavuta bangi, inawezekana muda huu unapokueleza uko mahali umefichwa, lakini jioni ya leo yuko Yesu aliye hai anayeweza kubadilisha maisha yako. Tumia muda wako vizuri, usitumie muda kwa kujidunga madawa ya kulevya. Tumia muda wako kwa kumpa Yesu maisha yako. Inua mkono wako. Nataka nimshukuru Mungu. Inua mkono. Yaani kuinua mkono unashindwa. Inua mkono juu kabisa. Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya kusanyiko hili, kusanyiko kubwa, kusanyiko ambalo Bwana umetukusanyisha jioni ya leo, nasi tuko tayari Bwana Kusikiliza unachosema nasi. Haijalishi maisha yetu yalikuwaje, haijalishi hali zetu zilikuwaje, nami ninawasogeza watumishi wako mikononi mwako, ambao Bwana jioni ya leo wako hapa nao wako tayari kusikia na kusikiliza maelekezo yako. Katika jina la Yesu ninawakabidhi kwenye uwezo na mamlaka yako, ukatende sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu, amen. Hebu inamisha kichwa chako mahali ulipo tafadhali. Ninaposema inamisha kichwa chako, maana yangu ni hii: usimwangalie jirani yako wa pembeni. Mziki tafadhali, mziki tafadhali, kwa sababu unaweza kuondoa kidogo usikivu wangu. Inawezekana uko hapa na maisha yako hayako salama, unanyanyaswa, mambo yanayotokezea sio sawa. Inawezekana uko hapa hauko vizuri kiroho, yani katika imani wewe bado hujamwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Yaani unateswa, unanyanyaswa usiku kucha, haupati usingizi, haulali. Ni kweli dini unayo, sizungumze habari za dini, wote hapa tunazo, lakini Yesu, faida moja nilionayo, ninaye Yesu aliye hai, anayetenda mambo, anayefanya, anayeleta ulinzi, anayeachilia neema. Nisikilize, inawezekana uko hapa unamhitaji Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na jioni ya leo ni jioni njema ya baraka. Nisikilize, nami niko tayari kukuongoza katika njia sahihi, yani njia iliyonyooka, ile sirati mustaqim, njia iliyonyooka ili uweze kufika mbinguni. Inua mkono wako. Hujanielewa? Shusha. Wale ambao wanasema nataka kuokoka, nataka kumpa Yesu maisha, nimkabidhi Yesu maisha yangu, awe Bwana na Mwokozi wangu, awe mlinzi wangu, inua mkono wako. Na sikuulizi mara saba. Wokovu ni uamuzi wa hiari wa moyoni. Inua mkono wako nikuombee mahali ulipo tafadhali. Najua nisikilize. Inua mkono wako haraka sana, maana usipotumia muda wako huu huwezi kujua kesho inatokea nini. Huwezi kujua, huwezi kujua, huwezi kujua. Nasema huwezi kujua, huwezi kujua kesho itatokea nini. Inua mkono wako niweze kukuombea mahali ulipo tafadhali. Sogea mbele. Ukiwa umeinua mkono wako pita mbele. Wala usimwangalie jirani yako maana hakuhusu. Sogea tu mbele. Sogea mbele haraka, sogea mbele. Muda haututoshi, sogea mbele. Nataka niombe na wewe. Nataka nimwite Bwana. Sogea hapa kwenye speaker, sogea huko. Sogea huko, usikae mbali, sogea upande wa huko. Unajua nisikilize, haijalishi maisha yako yakoje. Nisikilize, Yesu anasamehe dhambi. Yesu ana uwezo wa kusamehe. Haijalishi umepita katika nyakati gani ngumu, haijalishi umepita katika mazingira gani magumu, lakini Yesu ana uwezo wa kusamehe. Inua mkono wako juu kabisa ili niweze kuomba na wewe. Kama uko huko nyuma, sogea mbele niombe na wewe. Wachungaji, sogeeni kwa hao watu tafadhali. Sogeeni kwa hao watu, wahudumu na wachungaji wetu. Nataka tuombee hao watu. Unajua nisikilize, haijalishi maisha ni jambo la kupita. Leo yapo, kesho hayapo. Leo yanaonekana mazuri, kesho utajuta, kesho utajisikia vibaya, maana hukumu ipo, mateso yapo, manyanyaso yapo. Nisikilize, siku ukifa moto upo, moto upo, moto upo, moto upo. Na hata kama uko nyumbani, unaweza hapo hapo nyumbani ukasema naungana na watu walioko mkutanoni, nami ninaenda kuyakiri hayo maneno atakayosema, na Yesu atafanya jambo kwenye nyumba yako, atafanya jambo kwenye familia yako. Hata kama uko barabarani umekaa, hata kama kwenye migomba umekaa, unaweza ukasema haya maneno nitakayosema, na Yesu akafanya jambo na mabadiliko yakatokea, liko jambo likatokea. Sema Bwana Yesu. Ninyi mlioinua mikono yenu na wote mliokaa nyuma tuwaunge mkono. Sema Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninatubu dhambi zangu zote, unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Bwana Yesu kwa sababu ya neema na baraka na uzima ulionipatia. Kuanzia leo ninayaachilia maisha yangu kwako Yesu, unisaidie, uniwezeshe, unipe nguvu na afya tele, ili nifanyike kuwa mwanao kuanzia sasa na hata milele. Nami ninaamini uweza na nguvu na mamlaka na ushindi kutoka kwako kuanzia sasa katika jina la Yesu. Hebu naomba sasa watumishi wa Mungu, weka mikono juu yao, weka mikono juu yao tuombee.
Na kama kuna mgonjwa yuko nyuma, pita mbele hapo haraka haraka. Wagonjwa kama mko, sogea mbele, sogea mbele. Haijalishi una HIV, sijui una ugonjwa gani, figo zile ambazo zimeharibika kama nilivyoambiwa mimi na madaktari walisema zimeharibika, lakini leo niko mzima. Inawezekana uko hapa madaktari walisema haiwezekani, na kweli inakuwa haiwezekani kwa madaktari, maana vipimo wanaona mambo hayawezekani. Sasa tunataka tukuombee. Iko jina la Bwana jioni ya leo, iko nguvu ya Bwana. Sogea mbele tuombe. Yuko Bwana anaachilia neema, nguvu ya Bwana inashuka sasa. Achilia kama uko hapo, inua mkono tujue uko wapi. Inua mkono mahali ulipo kama ni mgonjwa. Iko nguvu ya Bwana, tunaachilia moto, tunaachilia moto. Sogea, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunakemea, tunaharibu, tunavunja mamlaka za giza. Achia, achia, achia. Achia, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, moto ushuke, moto ushuke, mapepo yaondoke, uchawi uondoke, roho za giza ziondoke. Weka mikono kwa hao watu, weka mikono juu yao katika jina la Yesu. Ninakemea, ninasambaratisha, ninavunja kila hila za ibilisi, roho za adui kwa jina la Yesu aliye hai. Achia ndani yake, achia ndani yake, achia ndani yake, achia ndani yake. Moto, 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 moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, funguka, funguka sasa, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu aliye hai. Tunateketeza, tunaharibu hila za adui, roho za kuzimu, mipango ya adui kwa jina la Yesu. Mapepo yaachie, ruhani, subiani, makata, roho zote za majini, majina yenu yote achia ndani yake. Ninakemea, ninavunja hila za adui, iwe kensa, iwe ukimwi, iwe HIV, iwe magonjwa ya kisukari, iwe presha, yanaondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, ninang'oa na kusambaratisha mapepo yaachie, roho za giza ziachie, ziachie kwa jina la Yesu. Hayo ondoka, roho za giza ondoka, mateso ondoka, maruhani achia, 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 kule barabarani, kule mitaani, mapepo yaachie, yaachie kwenye ile nyumba, yaachie kwa jina la Yesu. Hayo achia kwa jina la Yesu. Uchawi uachie, uchawi uachie, uchawi uachie, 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 uachie kwa jina la Yesu aliye hai. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu Kristo. Hebu mchukueni pelekeni kwenye hema kama kuna hema hapo. Tafadhali. Najua kuna timu ya maombi hapa. Wachukueni na hao wengine pelekeni pale kwenye hema tafadhali. Sogezeni hapo ili muweze kuombea zaidi. Maana tunaendana na muda, tunaendana na muda na muda umefika. Naomba wachukue sogeze pale tafadhali. Sogeza kwenye hema, hema silipo. Sogezeni.